Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa umeshazoea wanyama kama mbwa, paka, simba, faru na wengine kupewa majina ya watu maarufu kwenye jamii zetu. Lakini mwishoni mwa wiki iliyopita simba aliyepewa jina la Tundu Lissu ndilo lililotamba kwenye mitandao ya kijamii. Simba huyo amejizolea umaarufu ndani ya saa kadhaa baada ya kupewa jina hilo na Rais Samia Suluhu Hassan katika kilele cha tamasha la Kizimkazi lililofanyika Unguja visiwani Zanzibar, lililopewa kauli mbiu isemayo Kizimkazi imeitika. Simba Tundu Lissu mwenye umri wa miaka 7 alizaliwa Januari mosi 2018 Dar es Salaam Zoo, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Mwasonga katika wilaya ya Kigamboni. Simba huyu ana asili ya kihifadhi mchanganyiko za mapori ya Aiba ya Grumeti na Ikolongo inayopatikana katika mfumo wa ikolojia ya Serengeti kaskazini mwa Tanzania, ambako ndiko wazazi wake walitokea kabla hawajahamishiwa Dar es Salaam Zoo. Hivyo Simba Tundu Lissu unaweza kumuita Bontown. Mara nyingi hujulikana kwa utulivu wake na anaonekana hufurahia uwepo wa watu wanaomzunguka. Hata hivyo, kama ilivyo kwa wanyama wa porini, Tundu Lissu anasilika la kujihami na kwa kadra anaweza kuwa mkali pale anapohisi maisha yake yako hatarini. Tabia hizi zinamfanya kuwa simba wa kuvutia na anajitahidi kuzingatiwa kwa makini katika mazingira yake. Kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, imeonyesha baba yake alizaliwa na kuishi kwenye pori la akiba la Grumeti karibu na hifadhi ya taifa ya Serengeti, huku mama yake akiwa na asili ya maeneo ya Ushoroba wa Tarangire, Manyara, na alifahamika baadaye kwa kuishi eneo lilohifadhiwa na Makuyuni Wildlife Park. Sababu ya kuitwa Tundu Lissu ni nini? Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametaja sababu za kumpa Simba jina la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuwa ni kutokana na umachachari na ukorofi wa mwanasiasa huyo. Nikinukuu kile ambacho alikisema Rais Samia, anasema nataka niseme jana Jumamosi kulikuwa kuna vijiklipu vinarushwa, kulikuwa kuna simba machachari pale mkorofi kidogo. Nikauliza, huyu simba mmempa jina? Nikaambiwa bado. Nikaambiwa muiteni Tundu Lissu kwa sababu alikuwa hatulii kama alivyo mwanangu Tundu Lissu. Tundu Lissu naye mwenyewe akafunguka kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameambiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wakati Rais Samia akitaja sababu za kutaka simba aitwe jina la Tundu Lissu, mwenyewe amesema kiongozi huyo mkuu wa nchi yupo sahihi kutokana na asili hiyo ya ukoo wao. Lissu alivyotafutwa na Mwananchi kuhusu jina lake kupewa simba, amesema Rais Samia yupo sahihi kwani yeye amezaliwa kwenye ukoo wa mashujaa wa Kinyaturu, watu waliowahi kuwa simba wala ng'ombe na wezi wa ng'ombe hao. Nikinukuu kila ambacho alikuwa amekisema Tundu Lissu, anasema kwa Kinyaturu mashujaa hao huitwa Ahomi, umoja wa Muhomi. Babu yangu mza baba Mugwai alikuwa Muhomi, aliua simba aliyevamia na kuua ng'ombe wake. Baba yangu aliyenizaa Mzee Lissu naye alikuwa Muhomi, aliua simba mara mbili waliowavamia na kuua ng'ombe wake. Ukiachana na simba huyo, pia wapo wanyama wengine wenye majina ya viongozi akiwemo Faru Magufuli, Faru Majaliwa, Faru Ummy Mwalimu, Faru Jafet Magufuli, Faru Barozi Regina Hens na Faru Samia ambaye yupo kwenye mchakato wa mwisho kupewa jina hilo. Wengine ni Faru Pius Msekwa, Faru Telele, Faru Ndugai, Faru Obama, Faru Sokoine, Faru Lemanya, Faru Hilali Clinton, Faru Semfuko, Faru Mabula na Faru Gloria.
Kwa nini majina ya viongozi yamekuwa yakitumika kwenye wanyama? Katika ulimwengu wa sayansi na uhifadhi, ni kawaida baadhi ya wanyamapori hai au waliogunduliwa kupewa majina ya wagunduzi au watu mashuhuri duniani, akiwemo wanasiasa, wasanii, wanamichezo na wanasayansi kutokana na sababu mbalimbali. Utaratibu Tanzania, wanyama hupewa majina kwa mujibu wa mamlaka mbalimbali za uhifadhi. Wamesema kuwa zipo taratibu za mtu jina lake kupewa wanyama au wataalamu kuamua kufanya hivyo kutokana na mchakato wa wahusika na sababu nyinginezo. Wapo wafalme kama Charles watatu wa Uingereza, Bill Clinton, John F. Kennedy, Winston Churchill na wengine wengi ambao majina yao yamekuwa yakitumiwa kuita wanyama wa nyumbani na porini. Uamuzi wa Rais Samia kumuita simba huyu Tundu Lissu ni jambo la kawaida katika uhifadhi, na sasa simba huyo ataendelea kutambulika kwa jina hilo kama ishara kwa Tundu Lissu na wadau wengine kuendeleza uhifadhi. Amesema hayo mhifadhi mmoja mwandamizi kutoka TAWA ambaye hakutaka jina lake litambuliwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yameendelea kule. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea mara baada ya kuonekana kwamba jina hili la Tundu Lissu limeweza kutumika kupewa kwa huyo mnyama ambaye ameitwa Tundu Antipas Lissu. Sasa comment za wadau wanasema kwamba kuhusiana hiki, anasema naomba wote tutulie kwa dakika moja tukumbuke kuhusiana na Faru John. Mwingine sema halafu anaonekana ni mwana CCM. Mwingine akacheka anasema ila mama bana, sema mzazi always ana utani mwingi kwa wanaye. Mwingine anasema hii sio sawa, si wangempa hata ukuu wa wilaya. Mwingine anasema angalia Onyanga wanavyoandika juu ya Simba. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na sintofahamu hapa katikati kuhusiana na namna ambavyo huyu mnyama amepewa jina la Tundu Antipas Lissu, na ukimtazama hapa utaona namna ambavyo huyu mnyama ni moja kati ya wanyama ambao wameonekana wakiweza kusifiwa baada ya kupewa jina hili, licha ya walio wengi kuendelea kuandika huko mitandaoni wakielezea kuhusiana na jina ambalo huyu mnyama ameweza kupewa kwa jina la Tundu Antipas Lissu. Na nimekuelezea hapo majina ya baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakipewa kwenye upande wa wanyama, licha ya walio wengi kuonekana wakiweza kuonyesha ni kwa namna gani basi wameona hili jina pia linapaswa kuweza kupewa kwa upande wa Tundu Lissu. Na watu wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo jina hili limekuwa ni kubwa, na wamependa kwa vile ambavyo Rais Samia ameonyesha umoja na mshikamano kwa Tundu Lissu na kuamua kumpatia jina hili Simba, licha ya kwamba imeonekana huko mitandaoni kumekuwa na mijadala mingi sana kuhusiana na namna ambavyo Rais Samia ameweza kumpatia. Watu wengi pia wameweza kufurahishwa na namna ambavyo demokrasia ya Rais Samia imekuwa ikiendelea na ikiendelea pia kuwathamini baadhi ya watu ambao wamekuwa ni baadhi ya viongozi katika vyama vya upinzani na kuweza kuonyesha umoja na mshikamano kwa upande wao. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.